Wazee Tanzania kama vile yani ni kama fashion, lakini wazee kama hawa ni wazee ambao kusema ule kweli kwenye mpira wa miguu kwa sasa, mpira wa sasa hivi hawana tija. Sema kwa sababu tayari wanatumia ile kofia yao ya uzee, ndio maana unaona wana tija. Kwa sababu mazungumzo haya ni kwa sababu tayari sasa klabu ya Yanga imeshuka kiuchumi na imeshuka pia performance na imeshuka pia kisamani na imeshuka pia kuzungumziwa. Kwa hiyo wanaona sasa bora waiboost hao wazee, kwa sababu tayari wanaona klabu yako inaelekea sio kule ambako walikuwa wanaona inaenda, kwa sababu wazee kama hao ni wazee ambao wanajua kabisa kwamba ile posho sasa Engineer Hersi tayari kashaona sasa haina haja ya kuwabeba wazee na kuwapa posho. Sasa ni jinsi gani watapata posho zao? Ndio maana kuja na maneno kama haya kusingizia mambo mengine ambayo hayapo katika klabu yao. Mimi na imani tu hawa wazee wazungumzie klabu yao jinsi ilivyokosewa katika usajili na jinsi ilivyosajiliwa wachezaji wazee. Kwa hiyo hapo angezungumza hivyo kwa sababu mpira wa sasa hivi unacheza zaidi na vijana, sio wazee. Kwa hiyo wazee wa Yanga baadaye wazungumza wa viongozi wa Yanga waliosajiliwa wachezaji wazee, wanaenda kutoa sababu sasa na upande wa pili ambao kuna wachezaji vijana na wanaopiga mwingi na wanaona kabisa mwelekeo ni kwenda kuchukua taji la ligi kuu NBC Tanzania bara. Kwa hiyo hawa wazee ni waombe tu kitu kimoja, wajitahidi sana kurudi nyuma na kuangalia klabu yao kinachowasibu ni nini, kwa sababu ukiangalia klabu ya Yanga, ukiangalia sasa hivi imeshuka kwenye utawala. Engineer Hersi na Ally Kamwe amepoteza tayari klabu. Ukiangalia pia katika uchezaji, wachezaji akina Chama, akina Pacome wamekuwa ni wazee ambao hawatumiki tena. Ukiangalia pia katika washabiki wamevurugwa, wamechanganyikiwa na fikia hatua wanawaza kwenye makaburi pia kwenye mashindano. Ni vitu ambavyo yani vya kimpira ambavyo havipo. Ndio maana mimi asilimia nyingi nasemaga klabu ya Yanga sio klabu ya mpira wa miguu, ni klabu ya kutetea uhuru wa nchi tushaupata kwenye mpira sasa namwachia Simba. Ndio maana unayaona haya sasa. Kwa hiyo wazee wangu, jitahidini sana kuwa na vision nyingine ili klabu yenu muweze kuiamsha. Achaneni na hizo habari ambazo za kupandikizwa na kuweza kuwaona watu wengine ni sababu juu yenu. Sababu ukiangalia klabu ya Yanga imekosewa 90% kwenye kusajili wachezaji ambao wana utayari wa kucheza dakika 90 na wenye utayari kushindana na klabu yoyote na wana utayari wa kushindana na mashindano yoyote. Kwa hiyo wachezaji wale hawajasajiliwa kwa sababu hakuna klabu ambayo ina mtu kama Aziz Ki, ina Pacome, alafu tena unaleta Chama, unaleta na Baleke, unaleta na Dube, maana yake unazidi kukandamiza maendeleo ya mpira wa miguu katika klabu yako yasiwepo. Na ndio maana unaona sasa hizi wakati wanasajili Chama walikuwa wanang'aa kishenzi, lakini sasa hivi wanaona sasa ni bora hata angekuwepo pale mtu ambaye anaitwa Farid Mussa angeendelea kuwepo kuliko Chama. Yaani thamani imeshuka ya klabu ya Yanga kwa sababu imeshushwa na wachezaji watatu tu. Yaani Chama na mwenzake nani Dube na mwenzake nani? Na mwenzake nani huyu anamwita nani Baleke ndio ameshusha klabu tu. Lakini wachezaji wote walikuwa wako sawa. Sasa ukishakuwa na wachezaji kama hao ambao wana umri umeenda, muda wote wanadai maslahi, na klabu ya Yanga ambao haina tajiri mmoja ambaye amesimama na haina uwekezaji ndani ya klabu yao, ina nafasi ya kujitolea, kudhamini, umeelewa? Haina uwekezaji. Kwa hiyo ni ngumu. Kwa hiyo kuna muda fulani wakina Chama wanahitaji wapate hela cash, wanahitaji wapate bonus. Sasa unakumbuka unakuta Engineer Hersi ni mfanyakazi wa GSM, mpaka aende akagonge hodi aombe, ni wangapi utakuja kuwapa watu posho yao na msaada wao uliweza kuwatoa ili wafanye kazi, kwa sababu hata mechi ambayo ametoa na Arabu ni mechi ambayo unaona kabisa kwamba Engineer Hersi hajataka kuambatana na ile timu na kuambatana pia na klabu yake kwenda kumtoa Mwarabu. Mwarabu amemtoa Yanga, Yanga akiwa ana kila kitu ambacho kinastahili awatoe. Na ndio maana watu wengi sana walishangaa Yanga kutolewa na timu ya Mwarabu ambayo ni timu ambayo kama vile unavyoona Azam au KMC ndio imeitoa Yanga. Kwa hiyo baadaye wasituke wanakuja kutuletea sasa lawama, wanawatuma wazee waje wapate lawama. Sasa wazee mwaka huu bakora zinawahusu, jitahidini msije mbele mbele. Simba ina vijana wengi kuanzia wachezaji mpaka washabiki mpaka viongozi, 90% hatuna wazee sana.
Bakola za aina gani hizo Majaliwa?
Bakora maana yake magoli, kwa sababu hivi Yanga anacheza kiusingizi. Na muomba aendelee hivi hivi afa afike mpaka tarehe 8 uone kama sijampiga bakora nyingi. Sababu Yanga ukimfunga haelewi. Umeelewa? Ukimweka haelewi. Ni bora umpige bakora kwa sababu sasa hivi Simba walivyo. Simba
Kumweka lini?
wanakushambulia chini, wanakushambulia mbele, wanakushambulia na nyuma. Kwa hiyo endapo utakutana tarehe 8 na Yanga, hapo utakutana na timu kama ya Simba ambayo ina vijana wengi, ambayo inawashambulia timu pinzani mbele na nyuma. Mimi na imani Yanga anakuwa hatoi. Kwa hiyo wazee wanajua kinachowakuta.